Jo bana, eh.
Achana hii pillow. Achana hii pillow. Ngoja bibi yangu bedroom.
So hapana, sisemi hivyo.
So mimi ni mjinga. Kwanza mbona mmeachana mkono? Unajua mnaniudhi, ndio wapiga makofi. Wewe unajua wewe sijakupiga. Wewe sijui ni.
Nimemshika.
Ndio mshikane vizuri. Vizuri vizuri vizuri. Wekeni mkono mbele, wekeni mkono mbele. Hivyo hivyo. Very nice, very nice, very nice, very nice. Very. Weka mkono nyuma. Jinga. Na pia unajua ni ndugu yangu, badala utoke umwachie hapo ama
Ndamwachia je nyumba na uliniacha ndani? Si ungenikosa ungesema nimeacha nyumba nikaenda wapi?
Sasa ongea sasa. Suliruka ulikana, si ndio? Sulikana. Na kuongelesha sulikana.
Mi sijui kenye huyu bibi yako anaongea.
Sasa muagree sasa.
Yule anasema story yake, ameamua kusema ukweli, wewe bado unakataa. Sasa
Wewe unataka aje?
Masi ni ukweli?
Mimi nataka kurudi kwa ndoa yangu, like relationship yangu irudi back.
Ah, okay, lakini ni ukweli mlikulana na Clinton.
So mimi nimesema ukweli yangu. Yeye anatry kukataa, sijui mbona ndio asikue wrong.
Clinton hataki kusema. Just admit, my friend.
Na mimi ndio hapa ndo nakaa victim.
Na wewe hata wewe pia kuna makosa juu. Wakati Clinton anaingia hapo, mbona kukimbia? Si unajua place anafanyia kazi huyu, umuelezee huyu kwamba ndugu yako kuna vile ana mess huko kwa nyumba.
Nimekuwa nikimwambia brother yako kuna vile ni kama anataka kunikatia, brother yako kuna behavior sana nipe. Mtu atake like act, I do anything. Anakuambia tu brother yangu hawezi kuwa hivyo, brother yangu hawezi fanya hivyo.
But
Wewe una expect kuambia mtu afanye nini?
no, I mean hiyo siku yenye alikuja kwa hiyo bedroom, mbona kutoka uende zako? Uende kwa wewe umripoti.
Niambie umetoka bafu, mtu amekuja, alafu so utapata hapa time, utapata time gani ya kuvaa utoke uende?
So okay, still naongelea mambo na bafu. Sasa hebu tueleze, ulitoka kwa bafu ndio akuja ndio mka have sex? So huyo alikuja akapata kama ndio mnamalizia ama ni nini juu bado mnaongelea hapo mahali pa bafu.
Nilitoka bafu, nikakuja, nikampata amenikoja bedroom. So mimi sikukuwa na nguo. Sasa
Ah, tulia.
Unangoja bibi yangu bedroom. Unangoja bibi yangu bedroom wewe.
Vini, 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 Vini.
Unangoja anza kunishika. Unangoja bibi yangu. Nani? Nani? Unangoja bibi yangu bedroom, eh? Anza kunishika na kuslap. Eh? Una yangu bedroom, si ndio? Eh? Nani? Unangoja.
Vini utaniua, unanimaliza Vini, unaniua, unaniua.
Hadi niliacha kama umeenda kukufa, kwani ukukufa?
Heri nikufe na sumu basi kuliko beatings. Jo bana, Bro bana.
Achana hii pillow. Achana hii pillow. Ngoja bibi yangu bedroom, si ndio eh?
Bro, si uliambiwa, kuna nani alikwambia
Na
Lakini beba acha.
umuone?
bedroom.
Bro.
Eh? Ngoja bibi yangu bedroom wewe, eh?
Achana naye sasa, amepata lesson yake.
Simama ukae pale, huyu ni nani huyu? Na mbona kuja unajifanya hapo mtu mzuri ni nani huyu?
Mimi ni mtu mzuri bro, si unanijua bro, tumetoka wapi na wewe?
Wewe mtu mzuri unangoja bibi yangu bedroom na short.
Tumetoka mbali bro, kumbuka tukiona pamoja.
Tumetoka mbali, tumetoka mbali hadi na nini?
Kumbuka tukichunga ng'ombe pamoja bro.
Tukichunga ng'ombe na nani?
Ni wewe wife yako mwenyewe na alinidai. Mimi siwezi kufanyia hivyo walai. Ai, unanivunja tu bure bro.
Ngoja bibi yangu bedroom, si ndio?
Bro pole.
Pole ujinga.
Pole lakini jo sasa ukiniumiza hivi sina hata bobe yenyewe kwenda usi jo.
Pambana na hali yako.
Kumbe ni ukweli uko na bro. Clinton naye pia kuna mambo.
Sasa ni ukweli.
Sasa ukweli ishasema. Sasa huyu hata akisema huyu tunamuelewa. Kumbe yeye alikuwa anangojana kwa bedroom.
Mimi toke nimeenda kazi natafutia bibi, bibi naye pia yeye unaenda tu kupatiana. Yaani mimi natoka naenda kutafutia. Ombe kwa nyumba unasetiana tu, si ndio?
Hapana.
Unajua kwanza hata kuangalia hivi na wewe unaenda kupiga wapi?
Usinigonge.
Nashangaa sana unaenda kupiga wapi? For real. Unaenda kupiga wapi?
Si nimesema ukweli, ninaomba msamaha.
Na hizo siku zingine zote mbona ulikuwa unakana?
Siju like sikuwa nataka ikuwe a big deal na nilikuwanga nimeshaachana na yeye totally totally. So mi nilikuwa nasema sitaki maneno na nilijua nikiileta hapa, like nikikuambia itakuwa kitu kubwa, hautanisikiza na utakuwa utajam na relationship yetu itarudi vile ilikuwa, na mi sikuwa nataka iend up hivi.
A big deal. Oh, nasema kwa nataka kuja hapa sasa ndio irudi vile ilikuwa.
Sasa si nilikuwa nakuja like nilikuwa naongea ukweli.
Ulikuwa unaongea ukweli.
Si nimekuwa nikikuambia, so mi nikajua juu uko unateka like nakuambia aje brother yako ananifanyia vitu kama hizo no act. So hata vile tulila naye nilijua hata nikisema ukweli maybe utaniamini, ndio maana nikasema hakuna kitu ilifanyika. Hata nilijua nikisema ukweli there is nothing utafanya.
Yeah. Okay. Unda house husband wako, si ndio? Yaani mimi nifanye kazi ni hadi nalipa ndugu yangu hadi nalipa rent kumbe nalipia
Hapana, si
Unalipia Clinton rent bana.
nalipia yaani nyinyi mko tu busy unasema tena yenyewe ile ng'ombe acha ende ifanye kazi.
sio hivyo.
Unalisha bibi Clinton anakula.
Sio hivyo.
Unalisha bibi anaone Clinton ana. Sasa wewe ndio yaani huyu ni parasite yani anapendaga vitu kama hizo.
Hmm?
Vitu rahisi rahisi. Unajua pale ukinunua stock kwa nyumba, yeye anajua ashanunuliwa kila kitu kwa nyumba na plus akapewa bibi.
Zii.
Yaani ufukuzaje na bibi yako. Unakuja unataka bibi yangu tena. Unajua umenibo.
Like for real.
Umenibo. For real, umeniudhi.
Nimekuja nimesema ukweli ndio relationship yetu irudi.
Sasa hadi acha nikwambie for real. Unajua umeniacha mbaya?
Najua for real nimefanya makosa.
Wacha nikuulize.
Nimeomba msamaha.
Wewe umepatiwa mayai hapa, umeishika hivi. Uiangushe chini, uichukue hadi urudishe aje, itakuwa sawa ilikuwa?
Haiwezi.
Haiwezi kuwa, itakuwa na cracks. Si ndio?
Lakini unajua tunaweza jaribu na tafadhali inaweza rudi.
Tunajaribu nini?
Relationship yetu inaweza kuwa vile ilikuwa.
Wewe sijui nimesikia wewe sijui ni bibi wa saba. Kwani
Mi sikuwa najua yeye anakuanga na wasichana wengi. Ningejua hadi
yani kwani haufikiri?
mi sikuwa najua yeye anakuanga hivyo.
Anakuanga hivyo?
F-boy, mi aki sikuwa najua. So mi ningejua ningetry anything.
Sasa ungejua sasa kama sasa unaingiza tena excuse zingine ya ujinga huku unajua. Sasa ni ambapo hadi kama angekuwa yeye nini asijua wa mabibi wengi bado ungempatia tu. Ungekuwa na nini?
Singempatia, like for real singempatia.
Na mbona ulimpatia?
Si nimekuwa nikikuambia, sio time ni hata ningejua like huwa nakuanga hivi kwa kila msichana, ningekuwa nafanya anything kama hiyo. Singewahi.
Sasa ndugu yangu. Acha niambie kwanza hadi ako na pete mbili. Nilikuwa naomba tu, eh?
Zii, like usifanye hivyo.
Ona mkaka? Eh?
Usifanye hivyo.
Leta mkono ndakupiga kofi na pia unyamazie usiniongeleshe.
Like usifanye hivyo for real.
Nisifanye nini? Please my brother. Mimi nimekuachia bibi.
Zii.
Bro, acha hizo.
Like
Acha.
Acha kuniongelesha.
aki yeah.
Bro,
Ndakuslap. Unajua nimekuhurumia jua ni mwanamke.
nyinyi kama mmepanga na bibi yako kuja unilime hapa hivi. Wewe ongea ukweli.
Bwana nilikuwa naye nani kwanza ni nani?
Bro, wewe bro wewe.
Nitaua.
Wewe Vini, ndambia mokoro, ndambia mama, ndambia madhe, ndambia madhe.
Yaani mpigie simu, mpigie simu. Mpigie simu, mpigie simu.
Vini, mimi bro yako unaekelea hivyo. Huyu ni bro yako unaekelea hivyo.
Mpigie simu. Huyu ni nani kwani?
Unataka kuniua? Oh, unaniua na mimi bro yako. Juu wewe mimi nilala na wewe mimi.
Uliza nini?
Nilala na wewe. Bro, unataka kuniua tu bure.
Leta mkono kumbafu utakuwa ujinga. Hadi unafaa hadi kukufa. Hadi niacha kama umeenda kukufa. Kwani ukufa?
Like
Ndugu yangu kuna Biblia karibu.
guy, usifanye hivyo like for real.
Nitakupiga kofi nimesema usiniongeleshe.
Menyamaza.
Silly. Shikaneni vizuri, shikaneni vizuri. Shikaneni vizuri. Stand up. Stand up. Stand up my dear. Bro, uko na Bible karibu?
Bible ya nini tena?
Si nilikuwa nataka kushikanisha kwa bibi na bwana. Unajua pia.
Ah, vile wako hivyo wako tu sawa.
Nimesema shikaneni kai.
Guy, lakini
Ndawaslap. Nimesema usiniongeleshe. Sasa hadi ukiongelesha utaniambia nini? Utaniambia sorry, sorry utalirudisha. Eh?
unajua hadi mimi niko heartbroken kwa sababu nilikuwa nakupenda. Kwani inaweza kuwa ulikuwa kwa relationship kama
Uko unanipenda? Mimi nitakuwa huko wenyewe mimi yani mimi naenda hadi na struggle hadi Masekretari huko kazi yangu ananitaka lakini nasema tu hapana. I'm a married man. Niko na bibi kwa nyumba. We, simshikane mkono. Shikaneni vizuri. Vizuri. Yeah, karibianeni. Yes, like that. Very nice. Sasa, We nimekuachia bibi. Nasikia babe. Mimi nilikuwa nakupenda lakini kuachia mtu ulitaka na yeye. Yes, ulitaka tu kunaenda tu yenyewe kinyume nyume, si ndio?
Hapana.
Sasa endeni sasa mfanye vile mtataka. Msiko mnafanya kama mnajificha ati yeye ati atakuja, sijui ati yeye a a. Nimekuachia bibi. Ndio favor utataka. Nashika. Unanipata?
Same bro.
Niwasamee. Niwasamee. Eh? Kwani nyinyi ni watoto? Nyinyi watu wenye mnamjua nini hamjui? Nyinyi mnajua what is right and what is wrong. Nimesema shikaneni mkono. Mnanibo. Mnajua what is right and what is wrong. Si mnajua nyinyi wote?
Eh.
Si ndio? Na mbona mnafanya ujinga kama hiyo? Babe, nini sikupatiangi?
Hakuna.
Nini sikupatiangi?
Hakuna.
Nakupatianga kila kitu. Everything. Naenda hadi na struggle nifanye kila kitu juu yako. Lakini at last nakuja unanisaliti na ndugu yangu, my blood brother.
Beba haikukuwa ikuwe hivyo.
Alafu naambia vizuri hujui stories. Ui, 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 ui. Sasa unauliza mnapanga harusi yenu lini? Mtasimamia.
Sasa umeanza gani?
We, jibu swali kulingana na umeulizwa.
Umenyamaza.
Umesikia? Wewe naye nikiuliza swali unajibu. Nasikia? Mnapanga harusi lini? Eh?
Vini tafadhali.
Nimesema jibu swali kulingana na vile nimeuliza.
Sasa mimi mwenyewe sina hata pesa. Alafu tena huyu ni bibi yako Vini.
Nimesema ndasimamia harusi mjinga. Mjinga.
So una imagine mama yako akiona naoa brother yako for real itaka.
Imagine hadi nilimwambia hiyo kitu. Imagine. Nishaambia madhe. Sasa usishtuke. Nasikia?
Sasa mbona ukamwambia bila tukaa tujaongea bado na wewe?
Oh, hamjaongea na mimi, si ndio? Okay. Okay. Aliniambia madhe alinikelelesha akaniuliza mbona nipelekei ng'ombe kwangu. Kumbe nilipeleka fisi. Napeleka fisi na ng'ombe zike pamoja. Kidogo kidogo kumbe fisi nakula ng'ombe. Hey, mimi nataka mniambie mtaoana lini, harusi yenu mnapanga lini? Tuoanishe officially. Kwanza hadi ndaeka kwa ile inaitwanga wedding show. Ndaeka kwa hiyo kila mtu ajue Clinton ameoa. Wache kucheza cheza na wake wenyewe kwa street kama mjinga. Wewe ujulikana umeoleka, usiende mtu mwingine. Sasa nauliza swali, mtaoana lini? Si ninaongea?
Si
Raf, usaidie hapo bwana.
aki
Mkikulala mimi nilikuwa nakusaidia mkifanya hizo vitendo zenu.
Saidia hapo.
Mimi sikuwa, so wewe jitetee peke yako.
seriously.
Mimi siwezi wasaidia, hakuna vile naweza wasaidia. Mkishaambiwa muende pamoja hivyo, mkubali tu. Muendanishe tu hivyo.
Mi siwezi oa brother yake aje.
Sasa ulimpea. Si uliamua ukampea.
Nilikuwa ni explain things lakini hakuwa anataka kunisikiza.
Vile ulimpea sasa si unaweza ongea na bwana wako. Mimi sasa hakuna mimi hakuna vile nitawasaidia sasa hapo.
Si hataki kunisikiza like nimesema ukweli yenye nilikuwanga nasema. Nimemwambia ukweli na try kuapologize.
Siwezi nikamlazimisha, siwezi nikamlazimisha wasamehe.
Na try kuapologize lakini yeye hataki kunisikia.
Sasa hapo mimi sijui vile nitawasaidia. Mimi hakuna, sina sauti ya kuwasaidia hapo.
Mi naomba tu nisamehe.
Kwani nishakusamea lakini siwezi kurudisha kwa nyumba yangu tena.
Sasa unaona.
But nilikuwa nampenda. Sasa ndaenda aje?
Ulikuwa unanipenda.
Like ndaenda aje sasa? Like ndaanza aje tena new relationship? Like everything tumehave unataka tu ifade away hivyo.
Saa zingine huwa ufade.
Like for real usifanye ikuwe hivyo.
Saa zingine ufade.
Nakuambia tu tafadhali.
Si nimesema ukweli and naweza taka irudi relationship yetu.
Haiwezi rudi. Hadi ufanye nini?
So utanisamehea aje na relationship nataka irudi?
Nimeshakusamehea lakini siwezi kurudisha kwa nyumba yangu tena. Ama unasikia lugha gani? Unasikia Kijapanese?
Mi naweza sema mumwache akuwe na time yake, maybe ata recall everything na maybe ata settle.
I can't.
For now amejam and I think straight. So hapana, sisemi hivyo.
So mimi ni mjinga. Kwanza mbona mmeachana mkono? Unajua mnaniudhi, ndio wapiga makofi. Wewe unajua wewe sijakupiga. Wewe sijui ni
Nimemshika.
ndio mshikane vizuri. Vizuri vizuri vizuri.
So,
Ekeni mkono mbele, ekeni mkono mbele. Hivyo hivyo. Very nice, very nice, very nice, very nice. Very. Weka mkono nyuma. Jinga. Yes. Sasa mimi nataka, si uko na namba yangu? Wewe si uko na namba yangu? Eh? Siku mnataka kufunga harusi mtanipigia. Nanipata? Mtafanya nini? Mtanipigia. Yaani wewe ni kuamini hivyo vyote hata unaniambia sijui nini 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 sijui nini. Huyu ni nani hadi mnipata hadi silly. Na pia ni nani? Ti ndugu yangu. Hebu kaeni chini kwanza. New couples in town. Kaa chini. Silly. Okay. So, bibi na bwana, ningependa kuambia kwa heri. Si tuonane. Have a nice day. Okay? All the best in your life. Nashika. Na nisikia tafadhali mmeachana, msiachane. Nashika. Kama mlikuwa mnafanyia ujinga nyuma ya ndoa sasa. Sasa nimewachia sasa. Fanyeni kila kitu. Mweke style singo zote mtakadi hayo kuanzia asubuhi hadi jioni mfanye. Nasikia? Nimewachia hivyo. Si tutaonana, babe. Bye. Hadi sijui mbona nakuita babe. Mkebe ya rangi hadi. Hey, we. We fisi. We fisi. Si tuonane. Mtanibip, mtakupiga kufanya harusi saa. Na tafadhali siku ingine. Nanisikiza? Nimesema siku ingi?
siku ingine.
Siku ingine. Acha niende.
Okay, for real babe, unataka kwenda like
Ndio jinga sipendi. Usinishike. Unasikia? Kaa huko.
si
Umeomba msamaha lakini siwezi kurudisha for real. Nimeshakusamehea lakini
for real unataka iende up hivi?
itaenda hivyo. Unanipata?
For real, tafadhali, tafadhali, si relationship yetu irudi.
Nakwambia hadi ukupiga magoti kwa hewa hakuna vitarudi. For real.
Tafadhali. Like unataka tu everything tumeshare, every memory tuko nayo.
Acha basi niende niokota na mtu uko nje. Mtu mwana reason out. Mtu mwana kumachua fit. Mtu mwana anajua what is the meaning of marriage. Nanishika? Sio ujinga unaendea mtu kinyume nyume na tena ni kwa nyumba yangu. Si mngepelekana kwa lodging basi. Kwa nyumba yangu, bedroom yangu. Hapo tena mnakaa na mnaruka. Sasa sasa umesema ukweli? Umeshasema ukweli? Eh?
Eh.
Yaani unizungushe, nilikuwa nimetaka bedroom, oh sijui nini nini. Usiniite babe. Please, I'm not a babe. Nashika. Mimi si babe wako. Unanipata? I'm not a bear. Na wewe? Mimi si ndugu yako.
Like for real.
Unashika? I'm not a brother. Kuleni kiburi yenu, wajinga nyinyi.
Kwenda, si ungekuja sasa hivi uone. Unaona amenyamaza sasa mimi ni mjinga. Wacha aende, wewe unalia, wacha aende. Amezoea kunigongonga hapa.
Unaongea nini hapa? Senye unilikuanga hapa.
Wewe unamdanganya kwa nini kwa kitu tulifanya?
Sasa umeona relationship imeisha sasa ndio unafurahi? Ilikuwa ikuwe furaha kwako.
For now, ndugu yangu, wewe tutaonana day ingine. Na nimesikia mtu mwingine hapa akisema acha akuje saa hizi. Iko sawa, Mimi sina maneno. Sasa ndugu yangu nikushukuru sana sana sana. Nimeshukuru sana. So, na wewe mwanamke, si wewe. Wewe ndakuita mwanaume. Wewe mwanamke. Oya. Tabia yako piga piga mdomo nyuma ya watu wache. Nashika. Kani mdomo upige mdomo mbele ya watu. Nashika. Na mimi nakwambia mimi ni ndugu yako. Mimi niko nakupiga. Na kama utaenda ucheze na bibi ya wenyewe hapa nje mzee, utakatwa mguu, ukatwa na mkono. Na ukatwa na kitu yako. Nashika. Hiyo pambe yako unatumia kupampampa watu itakatwa. Nakwambia mzee, ujue wanaume huku nje. Unanipata? Ujue wanaume hapa nje vizuri. Naendelea na ujinga yako, ndio nimekupatia bibi tayari. Naendelea na ujinga yako unafanya, wacha ende kwa bibi ya mtu mwingine, utajua ujui ndugu yangu. And please, usinipigia. Unanipata? Ukishamaliza na harusi, ambia mama nipigie, mpange, sawa? Mwambie mama nipigie, budget ni pesa ngapi, nitagharamia. Lakini wewe usiwahi nipigia, yaani ujinga. Sasa mtu tu niko naye ni mother peke yake. Sina ndugu. Silly. Shenzi type. Na nikusikia hapo kuguruma guruma kama mjinga nikusikie, utajua ujui.
Clinton yani wewe ni mkubwa wake Vini lakini unagonga. How? Kwani una nguvu bro?
Ni vile tafadhali niambianga usichape.
Hata kama
Nililelewa nikifundishwa huyu ni mtoto mdogo usimchape, usimguze. Ndio maana yeye akazoea hivyo, akagrow akazoea kunipiga. Hivyo tumezoea. Nilikuwa naambiwa usichape mtoto, usichape mtoto.
Sawa na umeshaachiwa bibi. Umeshaachiwa bibi sasa muende tu hivyo vile
Hiyo ndio ilikuwa furaha yako. So umefurahia.
Wewe bwana wako hakuamini, kama hakuamini alafu unamdanganya hapo, na hata kama ni ukweli usingedanganya. Mimi nilikuwa nimeka
Sasa ndadanganyaje?
sasa hizo mkagombane tu huko.
we kwanza ngojeni. Huyu jamaa ameenda.
Ni nini?
Huyu jamaa ameenda. Kai, we Raf, mimi sema ndo utanijenga walai.
Ni nini mbaya?
Nini?
Raf, wewe unanilipa Raf.
Sasa vitu zangu unashika vitu zangu za nini sasa?
Si uongo.
Nini unatafuta?
Nini imeharibika? Unatafuta nini?
Raf, yani mimi ning'ang'ane na vibarua, ndugu yangu hawezi ninunulia chakula na kuja hapa kwako ananipiga na niekelea vita.
Nini mbaya? Nini imepotea? Sema kitu imepotea ndio
Raf, kobole yangu mnanipea tu, mimi sitaki maneno.
Seriously?
Kobole yangu mnanipea, sijakula kitu. Mimi mnanipea 5 bob yangu.
Tuko in this shit manze, in a serious thing
yaani
Mimi sitaki kujua ni shit kwenyu, lakini nataka kobole yangu.
unasema kobole hapa like
Hata kama mkopa angenipea bro.
sasa
Hebu niende simu nimpigie, alete kobole yangu. Yangu kapotea.
5 bob bro, 5 bob ndo
5
I need my 5 bob.
5 5 bob
manze niko.
Dharawini, lakini hiyo pesa hiyo ni pesa mingi sana kwangu.
5 bob 5 bob nitakupea kama 5 bob nimepotea. 5 bob bro, 5 bob.
Ni pesa mimi nadai 5 bob yangu penye iko.
Alafu ndo mtu naambiwa ati nioe, tuoane na yeye.
Sasa si huyu ndo mtu mmoja, si huyu mtu wa 5 bob ndo
Like
I value money, I value money.
atakukula.
Hata kama ni shilingi na value. Mimi si yule mtu wa kutupa. I'm economic man. Mimi si mtu wa kutupa tupa pesa na najua nitabarikiwa siku moja, juu yangu situpangi. Hiyo kobole ni ya maana. Wewe uko na nini? Uko na 99 shillings. Ukosa kobole uko na do. Utakuwa na 100. Hauna. Kobole yangu mimi mnitafutie ama mnipee. Na hata ukinipea nikiongezea hiyo utanipea nitaongezea ikuwe kama 10. Mimi kobole yangu ndo ninadai walai.
Bro, acha kutafuta vitu zenye tafuta bro.
Raf, mimi nataka tu tano yangu tu.
Kama ni pesa nitakupea. Kama ni
Kama unanipea tano basi wewe ungenipea ongezeni ile imepotea ikuwe 10 bob, unipea 10 bob hapo itakuwa sawa. Lakini ukinipea 5 mimi sitakubali.
kwani
Mimi nataka tu tano yangu.
hivyo hiyo hakuna pesa umepoteza basi. Ni kama unatafuta ni kama unatafuta pesa kutoka kwangu.
Ah, nimepoteza kobole, nimekuchapa kobole Raf.
Chukua bibi yako uende naye.
Mimi nakwambia huyu jamaa hata amenigonga hapa, angekuwa hapa saa hii, angeshangaa. Kobole yangu isipotee hivyo.
Enda chukua bibi yako tu uende naye. Nitakupea pesa, nitakutumia pesa basi kwa nini kwa M-Pesa yako.
Ah, Rafu nijenge tu tano, mimi sita kutumiwa. Sita kutumiwa hata simu sina. Simu si mama nani alienda nayo mama Junior. Mimi sinanga simu.
Unasema Niko na 100. Sasa unaona umepoteza 5 bob, mimi niko na 100. Unacheka juu ya 100, wewe acha nirudishe pesa yangu.
Sicheki Raf, nafurahia. Unajua lakini unanielewa kwa sababu vitu. Unajua itanisaidia hata kununua dawa. Okay.
Dawa gani?
Huyu jamaa ameniumiza by the way Raf. Sio uongo. Na mimi nakwambia mimi sitaki kuongea.
Wewe lakini niko sure hakuna pesa umepoteza.
Mungu moja, haki ya Mungu Raf, mimi sikulangi haramu.
5 bob ona, huyu ndo mtu mwenye ulikuwa umepewa.
Siwezi kula pesa haramu.
Sasa mtoke sasa kwangu. Unaona tu atasema tena amepoteza hii 100, anataka tena pesa nyingine.
Huyu mwana anafanya nipigwe. Hata hizi ndio alafu napigwa kama amekaa hapa. Mimi acha niende kwangu mimi.
Sasa unaniachia huyu msichana.
Mimi sitaki shughuli yake, mimi mambo ya wanawake mimi sitaki. Na hadi mwenyewe nikikatianga sungekataa. Mimi nashindwa watu mbona hawajui kukataa. Mimi nafanyanga tu mchezo tu kujaribu, wanaingia box, wanaingia box. Sasa mimi asiangenikataa hadi enda niletee hizo mashida. Ona sasa bro wangu ameshaniacha juu yako. Mbona ulikubali? Mbona ulikubali? Ungekubali.
Sasa umemruka tuseme.
Kwani hujui kukataa?
Sasa umemruka.
Wewe umetugonganisha na bro.
Wewe ni hivyo umerukwa. Sasa sawa bro, wewe enda tu. Okay guys, let's meet in the next video.